J Dollars Beats.
Polisi, waandishi pamoja na raia, tushikamane kwa umoja kuteketeza majambazi Tanzania. Sema polisi, waandishi wa habari pamoja na raia, tushikamane kwa umoja kuteketeza majambazi Tanzania. Tena tuswalaumu tu, tugawane majukumu tu, kwani wao nasi tunahitaji msaada kwao. Wala tuswalaumu tu, mapolisi tugawane majukumu tu, kwani wao nasi tunahitaji msaada kwao. Bongo, inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Mbona mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Bongo, inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Mbona mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Bongo, inawezekana bila ya uhalifu Tanzania.
Halo. Mambo vipi? Safi, sio mbaya. Mimi nimetoka kidogo, niko na meeting kidogo na mtu. Baadaye kidogo. Usijali. Tutaonana tu baadaye. Safi. Yaani hakuna shida. Tuko pamoja yani. Sawa. Siko mbali sana. Nadhani kwenye saa 7 nitakuwa nimefika. Haina shida. Safi. Yaani kila kitu kiko safi kabisa.
Mheshimiwa.
Karibu.
Asante. Habari?
Safi. Habari ya kwako?
Ah, salama.
Karibu.
Samahani kwa kuchelewesha.
Na usijali.
Mimi nashukuru kukuta. Alafu kama tulivyoongea awali kwamba nahitaji msaada wako wa dhati, naomba unisaidie.
Sio na wasiwasi, kila kitu kiko safi. Yaani nimesharekebisha mambo yote yako safi kabisa.
Basi ni vizuri kwa sababu kile kiwango ambacho ulisema kwamba nikitafute nimejaliwa. Ni hichi hapa.
Okay. Asante sana. Hamna tatizo. Usijali, mambo yote yatakaa sawa.
Asante sana.
Tuko pamoja yani sana.
Haya, mimi naomba nikuache. Ah, nashukuru.
Haya. Yaani toa hofu kabisa, sawa?
Nakutegemea sana.
Haya. Lakini usisahau tarehe ya kesi, eh?
Ah, sawa, naikumbuka.
Okay, kila kitu kiko sawa.
Haya.
Haya.
Sasa hivi umeletewa pesa hapa. Sawa?
Nimesikia, lakini sina kitu chochote hapa. Naona sijapokea kitu.
Hebu mpekue wewe. Inuka mama.
Simama.
Unapokea hela muda sio mrefu afu unataka kukataa, unatupotezea muda sisi.
Sina kitu jamani.
Pekua vizuri, pekua vizuri. Hamna. Hivyo wakati tunaingia huko ndani kulikuwa kuna mhudumu? Hapana. Bana, yule mzee tuliyopishana naye unakumbuka?
Pale nje.
Eh.
Ndio.
Yule mzee lazima atakuwa na huyu mama. Hebu twende.
J Dollars Beats.
Polisi, waandishi pamoja na raia, Kwa umoja kuteketeza majambazi Tanzania. Sema polisi, waandishi wa habari pamoja na raia, tushikamane kwa umoja kuteketeza majambazi Tanzania. Tena tuswaraumu tu, tugawane majukumu tu, kwani wao nasi tunahitaji msaada kwao, wala tuswaraumu tu, mapolisi tugawane majukumu tu, kwani wao nasi tunahitaji msaada kwao. Bongo inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Bora mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Bora mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Inawezekana bila ya uhalifu Tanzania.
Ziko wapi hizo pesa?
Mimi sina pesa.
Ziko wapi?
Pesa nimempa yule binti.
Binti gani?
Binti mmoja hivi kavaa nguo nyekundu juu, alafu ana kipochi cheusi
Ehe. Ehe. Na pesa kaeka wapi? Hizo pesa nilizochukua kaeka wapi?
kwenye kipochi, alafu kavaa suruali nyeusi.
Ehe. Chini? Ehe.
Lakini hivi tunavyoongea, tunaona kama tunachelewa, kuna pikipiki inamsubiri.
Wapi? Wapi? Maeneo gani? Maeneo gani?
Yaani hapo mbele hapo.
Tulia hapo wewe. Wewe, songa mbele. Zungusha hiyo. Okay, huyo.
Hapana, chukua pikipiki bana.
Wewe kaenda pikipiki ile pale. Wewe sogea huko, sogea huko, sogea. Nenda pikipiki hiyo. Wewe kuja hapa wewe.
Kaa chini mama, kaa chini.
Huku.
Chini.
Wewe mama unajua. Sasa kwa nini unatusumbua sisi? Haya, inua wewe mama tuende kwenye defender kule.
Mama twende, amka. Twende mama.
Peleka watu kwenye defender. Mbona kata twende mama. Sawa.
Tembea bwana.
Ngoja tutapanda hapa. Ngoja subiri mama.
Samahani, nilikuwa nataka kujua vitu viwili vitatu ambavyo vinahusika nao watuhumiwa.
Wewe pandisha.
Samahani, hivi hawa watuhumiwa wanahusika na matatizo gani?
Hawa ni tumewakamata na rushwa. Huyu ni mheshimiwa hakimu, na hili swala la rushwa limekuwa swala sugu katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, hata mkuu wa mkoa amekuwa akipiga sana kelele kuhusu swala la rushwa.
Aha, sasa nyinyi taarifa mmezipata vipi mkiwa kama wahusika?
Rushwa imekuwa wazi siku hizi. Hakimu anamuomba mtu mwenye shida zake rushwa, hatimaye anakuja kutoa taarifa. Tunashukuru mtu aliyeomba rushwa amekuja kutoa taarifa katika kituo, taasisi ya kuzuia rushwa, na sisi kama maaskari tumetumwa kwa ajili ya kuja kukamata hawa watu. Tunabidi tuwafikishe kituo na watafunguliwa mashtaka kutokana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini naona bado kuna wengine vijana wadogo wadogo, sidhani kama nao wanaweza kuhusika na vitu kama hivi.
Sawa. Rushwa haina kijana mdogo mama. Nimekwambia mama, rushwa haina kijana, haina nini. Sisi tumewakamata hao wamedili na huyu mheshimiwa hakimu kwa ajili ya rushwa. Kwa hiyo rushwa haina kusema hawa vijana sijui nini.
Kwa hiyo naelekea ni jambo mnaweza mkaliteketeza vizuri.
Yeah, kwa mipango tulioanza nayo tutahakikisha rushwa inakwisha kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo elewa hivyo mama.
Sawa.
Sawa.
Haya, askari nao analipi jambo?
Njoo kituoni.
Twende twende twende.
Lakini askari subiri kwanza.
Mama, tumeshakupa maelezo,
Wewe tulia mama.
Ningependa niangalie tena mtumia mmoja.
umesikia? Tumeshakupa maelezo, hatutaki kuongea na mtu yoyote. Sawa.
Dada, samahani, hebu kwanza dada, ongea sasa hivi.
Twende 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 twende. Twende.
Mtazamaji, kama unavyoona hili tukio kiukweli linasikitisha, tena linasikitisha kama nini. Ukiwa kama Mtanzania mwenye uchungu, ukiwa kama Mtanzania ambao unaumia kutokana na tukio kama hili, unatakiwa ujaribu kuwasilisha taarifa kwenye vituo vya polisi. Ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama mwananchi wa Tanzania, nchi yenye amani, inabidi tupiganie hili jambo tuweze kulitokomeza. Na huwezi kuinunua haki yako ukiwa kama Mtanzania, inabidi tuumie, tupiganie hii haki. Rushwa ndio tatizo la kila siku, na rushwa ndio tatizo la kila siku ambalo linazidi kudidimiza hali za Watanzania. Naamini siku zote mimi Tanzania bila rushwa inawezekana. Hiyo hospitalini, hiyo majumbani, inabidi ujaribu kutoa taarifa ili mradi vyombo vya sheria vifuate mkondo wake. Hili tatizo halitoishia hapa, na naamini bado vitu vingi vinazidi kutendeka ili mradi tuweze kuvijua. Ukiwa kama mwananchi mwenye uchungu na ukaumia, inabidi ujaribu kuwasilisha hii taarifa kwenye vituo vya polisi na sehemu nyingine zinazohusika.
J Dollars Beats.
Polisi, waandishi pamoja na raia, tushikamane kwa umoja kuteketeza majambazi Tanzania. Sema polisi, waandishi wa habari pamoja na raia, tushikamane kwa umoja kuteketeza majambazi Tanzania. Tena tuswaraumu tu, tugawane majukumu tu, kwani wao nasi tunahitaji msaada kwao. Wala tuswaraumu tu mapolisi, tugawane majukumu tu, kwani wao nasi tunahitaji msaada kwao. Bongo inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Bora mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Bora mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Tujilinde wenyewe, so mimi hata wewe. Mbona mtu mwelewi mapema, tafadhali toa taarifa wewe. Inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Mbona mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Mbona mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Inawezekana bila ya uhalifu Tanzania. Mbona mtu mwelewi mapema, toa taarifa. Ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane wote kwa umoja, tumuunge mkono rais wetu, tumuunge mkono mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa vitendo vya ujangili, rushwa, madawa ya kulevya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amen.